You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
Nasema yale maroho ambayo ilikuwa yanagandamiza Waisraeli siku zile yako hai mpaka siku ya leo. Na hayo maroho ni mataifa ambayo ndiyo Bwana anasema ya kwamba ametia mafuta juu yetu ili tukayatiishe, tuyaweke chini ya miguu yetu. Ukiangalia Wafilisti walikuwa wanakalia Israeli kwa kuwaletea mateso. Na mmoja wao ili waweze kushinda Israeli waling'oa Samsoni macho. Na hayo maroho yamo siku ya leo ya kuleta upofu katika maisha ya Wakristo, wakose kuona neema ya Bwana katika maisha yao, waanze kuona kama Mungu hakuna kitu anafanya katika maisha ya Wakristo. Na ndio nasema ya kwamba hayo maroho yanaleta upofu, ya kwamba huoni mema ambayo Bwana anaweza kutenda. Unaona tu kufunyiliwa, unaona kuteswa. Ni lazima tuinuke kwa mafuta ambayo Bwana ametia juu yetu, tuyaweke chini ya miguu yetu. Angalia wakati wa Gideon. Gideon was complaining. Anasema ya kwamba tulijua mababu zetu uliwatendea na walitembea na wewe, waliona utukufu wako, lakini sisi umetusahau, umetuachilia. Lakini Mungu kupitia kwa malaika amwambia hapana, sijawaacha. Lakini kuna mambo ambayo yanakula familia yenu ambayo ningetaka wewe Gideoni uinuke kwa mafuta na kwa nguvu ambazo nimetia juu yako, upigane na mfalme ambaye ni wa miungu ya Baali, ambaye ilijengewa madhabahu na baba yako, ubomoe haya madhabahu uyalete chini, nami nikiwa Mungu unijengee madhabahu na nitakuja, na katika yale madhabahu nitawafanya nyinyi mkaweze kuinuka. Na ndivyo kulitendeka wakati Gideoni alivyoinuka akabomoa yale madhabahu ilikuwa imejengwa na baba yake, akainulia Mungu madhabahu, akaanza kumwabudu na kumuinua Bwana, akainuka juu ya yule mfalme alikuwa amekalia nchi yao ya Israeli. Bwana, neno la Bwana linaniambia ya kwamba wakarejeshewa vitu zao zote, na Wafilisti ambao walikuwa wanakula ngano yao na kuwatesa na kuwafinyilia wakawa wameshindwa. Na hivyo ndivyo ninavyosema ya kwamba angalia, ni mfalme gani, ni utawala gani, ni taifa gani ambalo limekalia maisha yako, limekalia jamii yenu, limekalia watoto wako. Maana haya yote ninapeana tu mfano, ni maroho. Kuna wengine wamekaliwa na ulevi kwa boma zao, limewafinyilia, hakuna mapato, wakipata chochote kidogo wanakimbia kulewa, na labda ni watoto wadogo. Wengine wameacha mashule, wameanza kwenda kukunywa madawa ya kulevya. Ninasema ya kwamba wewe ni mama, wewe ni baba wa hawa watoto, uko na mafuta, unamwamini Mungu, Roho Mtakatifu yu juu yako. Inuka, susha yale maroho, yalete chini ya miguu yako, ndio watoto wako wapate nafasi ya kuinuka na kujitegemeza katika maisha na wakaweze kuwa baraka katika taifa. Kwa hivyo ungana nami mtazamaji wangu, angalia ni taifa gani ambalo limekalia maisha yako, kalia watoto wako, kalia biashara yako. Labda katika biashara umewekeza fedha nyingi katika biashara, lakini unaona ya kwamba yale mapato unapata kutoka ile biashara, unaona ya kwamba haifai. Ni kwa sababu kuna mfalme kama yule wa Wafilisti alikuwa anatesa akina Gideoni, ana destroy ngano yako kabla haijazaa. Hiyo maroho inuka, uyafunje kwa uwezo na mafuta iko juu yako, uyalete chini ya miguu yako. Wengine wetu ambao tumewekewa mipaka ya maneno kutoka kwa watu wa familia zetu na majirani zetu. Wengine ni maneno ambayo ilinenwa tukiwa shule, mwalimu akakwambia wewe hutafaulu. Inuka, fuja yale maneno, uyalete chini ya miguu yako. Chukua neno la baraka, kwa maana siku ya leo Mungu anasema nimekubariki, nimetia mafuta yangu juu yako, wewe ni masihi wa Bwana.
You are God from beginning to the end.
There's no place for argument. You are God all by yourself.